Mgumu. Basi mimi kuna mgogoro kati yangu na mtoto wangu. Ananiambia kwamba hii ardhi nihame nitoke, ni ardhi ya baba yake, niende kuishi kwetu nyumbani pamoja na umbwa zangu. Amefukuza wadogo zake kutoka nyumbani. Anasema hao watoto tumeungana nao na sitaishi hapa kwenye ardhi hii, ardhi ni ya baba yake, na nitaona kitakachotokea kwangu, na bado sijawa. Kulima analima vizuri, mimi simkatazi kulima, chakula chake analima kama kawaida, lakini akiona nalima anaenda anang'oa chakula anatupa. Nafata viongozi wanakuja, anaanza kuwatukana, ameng'oa chakula, ameacha chakula, ng'ombe wamekula, shamba nzima likaisha. Nikarudia kupanda, nikaenda ofisini kwa mtendaji, mtendaji hakunisikiliza. Nikarudi tena, akarudia tena mara ya pili, zikaenda tena shambani. Nikaenda tena kwa mtendaji, hakunisikiliza.
Hii ardhi kwa kweli natendewa mambo ambaye naona sio haki. Saa zingine nazuiliwa hata ng'ombe kuchunga, na ardhi najua kwamba ni wazazi wangu, ya baba pamoja na huyu mama. Na mimi hapo nilipo sina kitu cha kwenda kuanzia kwenye nyumba ya mtu, na familia ninayo kubwa sana, na najua kwamba mimi sijawakosea, unaona, navumilia tu kuwaomba msamaha radhi kama nitakuwa nimewakosea sehemu, wanisamee ili nitunzie wanangu, niendelee kutafuta, kama nitapata nitahama kutoka kwenye ardhi yao.